Madhabahu zinavunjwa, hizo madhabahu zinavunjwa, hizo madhabahu zinavunjwa, hizo madhabahu zinavunjwa kwa jina la Yesu. Kwa shetani anapigwa, madhabahu zinavunjwa, ninazivunja kwa moto, zinavunjwa kwa moto, zinavunjwa. Kama vile nyundo inavyovunja mawe vipande vipande, inavunja, inavunja, na wapiga kwa moto, na wapiga kwa panga, na wapiga kwa moto, na wapiga kwa panga, na wapiga.
Haleluya, haleluya. Ukiwa umesimama tena mbele za Bwana Yehova, ninalibariki jina lako. Imeandikwa katika Wafilipi sura ya 2 mstari ule wa 9, kwa jina la Yesu Kristo kila goti linapigwa la vitu vya mbinguni. Kwa jina la Yesu Kristo kila goti linapigwa la vitu vya duniani. Kuzimu inapiga magoti na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Mchana huu ninasimama Yehova katika patakatifu pa duniani, nami ninaomba kwa damu ya mwana-kondoo nisimame patakatifu pa patakatifu pa mbinguni, ninajiungamanisha na majeshi, jeshi lako Yehova kwa damu ya mwana-kondoo, ili kung'oa, ili kubomoa, ili kung'oa, ili kuharibu kila kazi za Ibilisi, maana imeandikwa kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa ili ajaribu kazi za Ibilisi. Wako watu hapa ambao Bwana wanahitaji kuguswa na mkono wako wenye nguvu, wanaokolewa, wanaokombolewa, wanaoachiliwa, wanaofunguliwa kwa damu ya mwana kondoo. Bwana Mungu wa miungu, ikajulikane ya kwamba peke yako ni Bwana, wewe peke yako uliumba mbingu za mbingu, ni wewe uligawanya bahari ya Shamu. Neno lako linasema Yordani ikagawanyika vipande viwili. Leo Bwana Mungu, yupo mtu mmoja hapa, gusa maisha yake, gusa roho yake, gusa kazi yake, gusa huduma yake kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nami ni kinywa chako, ni sauti yako, ni mwili wako, ukanitumia kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu, yale mafuta na ule moto wa Roho Mtakatifu, ile wingu na ile sauti ikasikike sasa kwa ajili ya utukufu wako.
Ninaomba na kupokea. Amina. Oh, haleluya.
Amen.
Nilidhani mtu mmoja angesimama. Nilidhani yupo mtu mmoja anayejua kwamba anatakiwa kusimama. Haleluya. Mtu mmoja anayejua ya kwamba anatakiwa kusimama na asimame. Haleluya. Naomba tusome Ufunuo 14:15 kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo 14:15 kwa pamoja. 1, 2, 3.
Hebu fanya. Yaani inatakiwa ulie. Inatakiwa ufanyeje? Ulie katika moyo wako. Maana imeandikwa watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa.
Wanategemea akili zao, wanategemea elimu yao, wanategemea majina yao.
Inapaswa utembee na neno hili la kinabii. Shika Biblia yako, soma. Leo ni Jumapili ya mwisho. Basi
Bwana anapolituma neno lake
huwa anataka ajitwalie utukufu.
haitoshi kuja katika madhabahu hii.
Kama umekuja kutembea,
Sijaja kukutana na watu ambao wamekuja kutembea, ninakuja kuwaona watu, kukuona wewe ambaye umekuja kukutana na mwana wa Mungu katika madhabahu hii. Abadili maisha yako.
Haya, 1, 2, 3.
Tia mundu wako ukavune, kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja, kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa. Vuna, vuna, vuna! Oh, haleluya, haleluya! Nami mchana wa leo ninakwenda kusema na wewe ya kwamba hautavuna, maana iko madhabahu iliyojengwa, madhabahu inayokuzuia, madhabahu ambayo haitakuachilia uingie katika hiyo neema. Sema, ninavunja kila madhabahu, madhabahu za bahari, madhabahu za shetani, madhabahu za mapepo, za wachawi, za wachoma nyota, za wasihiri, kwa damu ya mwana kondoo. Sema, navunja. Oh, haleluya.
Shika mkono jirani yako, mtikise, tikise,
Mwambie, mbona kama hauna nguvu? Mwambie imeandikwa, wewe ni nyundo, mbona mkono wako hauna nguvu? Maana kama vile nyundo inavyovunja mawe vipande vipande, leo madhabahu zao zivunje, zivunje. Sema navunja, alafu toka sauti, sema ngo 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 ngo, zinavunjika. Oh, haleluya, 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 haleluya. Kuzimu inaomboleza, ninasikia sauti wanalia, ninasikia kuzimu inatetemeka. Oh, haleluya, haleluya! Maana amenituma nivunje madhabahu zao, nivunje madhabahu zao, nivunje madhabahu zao. Itajulikana kati ya madhabahu hii na madhabahu zao ipi yenye nguvu. Itajulikana kati ya Mungu wa madhabahu hii na Mungu wao yupo wenye nguvu, itajulikana leo. Haleluya!
Oh, haleluya. Oh, haleluya.
Nenda kitabu cha Waamuzi
ukiwa umesimama hapo tayari, malaika wale wenye nyundo, wale wenye upanga, wale wenye damu ya mwana kondoo, wako mbele, wako katikati, kulia na kushoto, watakupeleka ziliko madhabahu, madhabahu za Baali, madhabahu za kipepo.
Neno la Mungu linasema, Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25, 26 na 27. Biblia
inasema,
Gideoni ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia Gideon, mtwae ng'ombe Wa baba yako,
yaani
ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali. Sema zianguke. Rudia tena, zianguke. Haleluya. Ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako. Oh, haijalishi ni baba yako anapigwa, haijalishi ni bibi yako anapigwa, haijalishi ni shehe anapigwa, haijalishi mchungaji anapigwa. Oh, kila madhabahu iliyojengwa kuharibu maisha yako leo inaangushwa, leo inaangushwa kwa jina la Yesu. Gideoni anaambiwa ukaiangusha madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate
Ashera
ile iliyo karibu naye, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii
kwa taratibu zake,
ukamtwae yule
ng'ombe wa pili awe sadaka ya kuteketezwa
na kumtoa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata.
Ndipo Gideoni akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi,
akafanya kama Bwana
alivyomwambia.
Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa nje, hawakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku. Hebu sema, mimi nakwenda mchana, mchana kweupe, mchana kweupe. Walioninenea mabaya wakaenda kwa Baali, walione na kwenda, wanione na silaha, wanione navyoangusha mchana kweupe, mchana kweupe. Oh, haleluya!
Waweza kuketi.
Biblia inasema Israeli waliteseka, walidhihakiwa, walifanyishwa kazi, hawakuwa na chakula, oh, walikuwa na mateso. Ndipo Bwana akamwambia Gideoni, ninakuita, imetosha mateso ya kanisa langu, ya watoto wangu niliowaita kwa jina langu, waliofanyika kuwa wana wanaoniabudu katika roho na kweli, wanaotunza utakatifu. Akamwambia, ziko madhabahu, madhabahu za magonjwa, ziko madhabahu, madhabahu za huzuni, ziko madhabahu, madhabahu za mateso, ziko madhabahu zilizoua biashara yako, ziko madhabahu, kawaambia watu wangu, ambazo zinawafanya wasimiliki wala wasitawale, wakawe watumwa. Lakini sikiliza, hiyo madhabahu ni madhabahu ya Baali, ni madhabahu ya miungu, miungu inayoitwa Baali. Sikia Gideoni, baba yako alijengea miungu hii madhabahu, nami ninakwambia kachukue ng'ombe wake yule wa pili mwenye miaka 7, na lipo Ashera limejengwa, limeoteshwa chini ya bahari, liko juu ya mlima. Nenda karikate, nenda karikate, uiangushe hiyo madhabahu ya baba yako, na kisha upande, na kisha ujenge. Oh, haleluya, oh, haleluya. Akamwambia Gideoni, ukimchukua yule ng'ombe, yule ng'ombe, baada ya kuvunja ile madhabahu, ndipo utakapomleta yule ng'ombe katika madhabahu yangu, na kisha yale maashera ambayo utakuwa umeyakata yatakuwa ni kuni. Sikiliza nikwambie, uchawi wao utakuwa moto kwao leo kwa jina la Yesu. Kamba zao ndizo zitakazowafunga leo kwa damu ya mwana kondoo. Kafara zao zitaangamizwa juu ya madhabahu hii ya mwana kondoo. Oh, haleluya, amina.
Maisha yako hayawezi kufanana na maisha ya mtu mwingine, kwa sababu
kuna madhabahu inayompigania mtu
ama inayompiga mtu.
Kila mtu anayo madhabahu
ambayo ama inampigania madhabahu ya Mungu wa kweli, ama inampiga madhabahu ya shetani, madhabahu ya Baali.
Umeokoka miaka 5 iliyopita, miaka 10 iliyopita, kila unachokifanya
hakifanikiwe.
Ndoa
haina amani,
roho ya
kukataliwa juu yako,
kumiliki wala hautawali. Lakini yupo mtu mmoja ambaye hajui
mlango wa kanisa,
ambaye hamwabudu Alisoma
Mungu wa kweli. shule ya msingi akafaulu,
akasoma
sekondari akapata division 1, school form 6 akapata division 1, chuo kikuu akapata GPA ya 5.
high akaenda
Those who knows about the grading point in the universities would understand.
Akapata degree ambayo kiwango chake ni kiwango cha juu kabisa,
na yeye haingii katika madhabahu ya Mungu wa kweli. Akapata ajira kama nilivyopata mimi, lakini nilikuwa namjua Mungu wakati akiwa mwaka wa pili chuo kikuu. Baada ya kupata ajira akaoa mke ama akaolewa. Baada ya kuolewa akapata mtoto. Naye baada ya kupata mtoto, sio tu kazi bali biashara kubwa ikatokea, na sasa ana kila kitu ambacho mwanadamu angekitamani. Lakini kwa nini haiko hivyo?
Oh, nami ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, ninakwenda na wewe mahali ambako madhabahu ya umaskini walitaja jina lako ilipo. Ninakwenda mahala ambapo madhabahu walioijenga wakasema watoto wake hawatasoma. Ninakwenda katika madhabahu ambayo walijenga wakasema mwache asome lakini hatapata kazi, mwache aolewe lakini hataona watoto. Utake usitake, ninakwenda na wewe, maana ninaendesha katapila, ninaendesha bulldozer kwa jina la Yesu Kristo, kwenda mitaa yao, kwenda kwa madhabahu zao, ili niangushe kwa tetemeko kutoka mbingu za mbingu.
Oh, haleluya! Madhabahu ni mahali ambapo watu wanamwabudu Mungu ama wanamwabudu shetani. Madhabahu ni mahali ambapo watu wanatoa sadaka.
Madhabahu ni mlango ambao unakuunganisha wewe katika ulimwengu wa mwili
na Mungu na katika ulimwengu wa roho.
Madhabahu ni daraja. Umewekewa daraja la mateso. Malango unayopitia ni malango
ya huzuni.
Yupo mtu ambaye ameachwa okoke,
kuzimu inasema mwache okoke, mwache aimbe kwaya, mwache awe mwana maombi, lakini akirudi kila siku mume wake atampiga makofi, lakini akirudi kila siku hatakuwa na amani katika ndoa. Hiyo ndiyo madhabahu yako. Yupo mtu mwingine, yeye anaishi vizuri na mume wake na mke wake, haijalishi unambeba mume wako au unampeleka katika bafu aoge. Kuzimu inasema hatujali ya kwamba wanapendana namna hiyo, lakini watakufa wakiwa maskini. Imejengwa madhabahu chini ya bahari, ni madhabahu ya umaskini, ya kwamba chochote utakachofanya hakitafanikiwa. Na mtu mwingine wanasema oh, hatutaki ndoa yake wala hatujali fedha zake, lakini atapata mtoto, lakini watoto wake watakuwa watu wasiokuwa kitu, hawataeleweka. Ataonekana ana fedha, lakini watoto wake hawaeleweki. Watoto wake watakuwa wezi, watoto wake watavunja heshima yake. Kwa hivyo furaha hatakuwa nayo.
Oh, kwa damu ya mwana kondoo, ziko wapi madhabahu zao? Ziko
Wapi madhabahu zao? Kwa jina la Yesu, sema ninakwenda, sema ninakwenda kwa jina la Yesu. Oh, haleluya.
Msichana mmoja akaniambia ameajiriwa kwenye kampuni moja ya mtu binafsi tajiri, mshahara wake haujapata kuongezeka miaka 5 iliyopita. Wengine wanapandishwa mishahara, wengine wanapandishwa vyeo, na anashangaa kwa nini yeye anafanya kazi vizuri na bosi huyu anamtegemea, ndiye anayeangalia ofisi yake, anayesafisha ofisi yake, anayemwekea kikombe cha chai na maji, anayemkaribishia wageni, anasema karibuni, msubiri, ana kikao.
Lakini hakuna
ambacho kinaongezeka.
Akaniambia alisafiri
kaenda kwenye biashara Dubai, piga simu, anasema kuna ripoti moja ya muhimu nimesahau ofisini, ninaomba ufungue. Binti yule akafungua. Alipofungua ni kabati hii, kafungua kabati, ina vyumba vitatu, chumba cha kwanza, cha juu, cha pili na cha chini. Bosi wake alimwambia ripoti hii imekuwa printed, iko kwenye shelf la kati, kwenye chumba cha kati. Akaiona ripoti ile, lakini alivyopiga macho juu akakuta chupa, akaona chupa, na alipoangalia kwa makini akajiona yeye mwenyewe ndani ya chupa, yeye mwenyewe ndani ya chupa. Akasogea, ni yeye, akijiangalia macho yake, masikio yake, jinsi alivyo, ndiye yeye, lakini yuko kwenye chupa limejaa maji, na kama anaelea anazunguka hivi.
Sikiliza nikwambie, inawezekana uko kanisani lakini umewekwa kwenye chupa na ile chupa liko chini ya bahari. Inawezekana umeokoka, unaimba sifa, wewe ni mwana wa maombi, lakini roho yako imelala, imelala, iko
Ziwa Tanganyika. Unashangaa, wanasema hatoki, wanasema fukiza, wanasema chinja, wanasema nyunyiza, wanasema mwaga damu, hautatoka kwenye chupa.
Ninajua mbinguni utakwenda, lakini roho yako haitabadilisha kitu chochote katika dunia hii kwa jina la Yesu. Kama vile nyundo inavunja mawe vipande vipande, hizo chupa navunja kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Hivyo vifungo navunja kwa damu ya mwana kondoo.
Mmewahi kuona wachawi wanasema wanamchukua mtu alafu wanamweka kwenye chupa? Mmewahi kuona hizo picha? Nani amewahi kuona? Those good days, picha za Nigeria nyingi, unaona mtu yuko kwenye chupa, mume ameibiwa, unapigana naye, oh, haeleweki, kila siku ni ugomvi, kumbe mwenzako yuko kwenye chupa.
Unapigana na mtu ambaye akili yake imeibiwa, ambaye nyota yake imeibiwa. Yule tajiri alichukua nyota ya yule binti, ule utajiri, mafanikio yake ni yule binti, ni kipawa cha yule binti, ni nyota ya yule binti, imewekwa kwenye madhabahu ya bahari. Leo inavunjwa na kila maashera yaliyopandwa kuharibu maisha yako yanakatwa kwa jina la Yesu. Oh, haleluya.
Unakuja kwenye maombi, wanamwambia acha aombe sana. Au unaimba kwaya sana, wanasema acha aimbe. Unasema tushuhudie nyumba kwa nyumba, wanasema acha ashuhudie,
lakini mwenyewe halisi yuko kwenye chupa maragarasi. Biblia inasema ya kwamba yeye anamwamini Yesu,
ya kale yamepita na yote
na yote. Sikiliza, Sio mapya kwa habari ya madhabahu, sio mapya kwa habari ya vifungo, ni mapya kwa habari ya dhambi, ya kwamba hautahukumiwa tena. Ni mapya kwa sababu utaurithi uzima wa milele. Oh, Yesu alipomwambia Martha, iko wapi, liko wapi kaburi la Lazaro? Akamwambia Mariamu, mumemuweka wapi? Wakasema njoo, wakasema njoo, hapa ndipo alipo. Siku nne, siku nne, akasimama mbele ya kaburi akamwambia Baba, ninajua unanisikia kila nikikuomba, lakini kwa ajili ya mkutano huu, Lazaro amuke, Lazaro amuke. Nami ninajua Bwana ananisikia kwa ajili yako, kwa jina la Yesu utatoka katika madhabahu zao, utatoka katika makaburi yao kwa damu ya mwana-kondoo. Akamwambia Lazaro, njoo huku.
Biblia inasema akatoka Lazaro, amerudishiwa uzima, amerudishiwa uhai, hana ugonjwa tena, hana ugonjwa tena. Madaktari walipima wakakuta mwili wake hauna ugonjwa, roho ya mauti imefungwa, sasa ni mzima. Yesu akamwambia Petro, Yohana na Yakobo, bado anasanda, bado anasanda katika macho yake, bado anasanda, amefungwa miguu yake. Ninajua Yesu amekuokoa, lakini bado zipo kamba zinakufunga. Amenituma kama alivyowaambia wanafunzi wake, oh, ziondoeni sanda, zikateni sanda, mfungueni kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Zinakatika kwa damu ya mwana kondoo. Oh, haleluya! Inawezekana uhai kwa sababu Yesu amekupa uzima, umekombolewa. Hukumu ya dhambi na mauti haiko juu yako, lakini kwa habari ya maisha yako ya dunia hii, ya elimu yako, ya ndoa yako, ya biashara yako, ya kazi yako, ya watoto wako, kuzimu inakataa, haitaki Yesu ajitwalie utukufu. Inataka wajue ya kwamba yeye bali ndiye anayeweza kuwapa watu mema, watu waende kuabudu, watu waende kuzimu, watu watafute neema kutoka kwa shetani na kisha waangamie milele. Ndio maana umefungwa, ndio maana mambo hayaendi. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Oh, haleluya!
Na Biblia inasema roho ya mwanadamu inaweza kuwekwa kwenye madhabahu. Ufunuo sura ya 6 mstari wa 9. Nani asome? Roho ya mwanadamu inaweza kuwekwa kwenye madhabahu, madhabahu ya kipepo, madhabahu ya nguvu za giza. Oh, na mimi nasema haijalishi yale unayoyafikiria kuhusu maisha yako, mwambie Bwana, leo nimelituma neno lako ya kwamba iko madhabahu inayonishikilia, ninakwenda na wewe kuzimu na malaika mikononi mwangu, ninachukua silaha, ninachukua upanga wa Roho Mtakatifu na moto wa Roho Mtakatifu ili niende kuangamiza, kuteketeza mashela ya. Ufunuo 6:9, Biblia inasema ndiyo,
Biblia inasema, na alipofungua muhuri ya tano,
alipofungua muhuri ya tano,
waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu.
oh haleluya, Nikaona chini ya nini?
Inatosha.
Chini ya madhabahu roho za watu waliomwamini Bwana, waliochinjwa kwa ajili ya jina la Yesu, lakini wako chini ya madhabahu. Na ukiendelea kusoma Biblia inasema wanamlilia Mungu, wanamlilia Mungu. Hata lini utasubiri kuhukumu? Hata lini hautawapiga wachawi? Hata lini hautawapiga Wagirgashi? Hata lini hautawaondoa Waamori? Hata lini hautawapiga Waseba? Hata lini hawatapigwa mashetani? Hata lini? Hata lini? Hata lini? Tunalia, ziko roho zinazolia zimelazwa katika madhabahu.
Inawezekana hapo ulipo na wewe umelala, umelala kwenye madhabahu. Lazima Bwana amtume malaika uende naye kwa imani, anakuongoza, anajua madhabahu yako iko kwenye mti ule, mti mkubwa, mahala ulipozaliwa, mahala ambapo mababu zako walikuwa wakiabudu miungu. Ile madhabahu inanena ya kwamba utaitumikia. Huwezi kuwa mwinjilisti, huwezi kuwa mtumishi wa Mungu, huwezi kuwa mwombaji, unatakiwa ukaitumikie mizimu.
Leo Kwa damu ya mwana kondoo, kila agano lililowekwa likautunzwa katika sanduku la agano la kuzimu, limefichwa chini ya bahari, liko chini ya ardhi, liko milimani, liko mabondeni, liko kwenye kuta zao. Kwa jina la Yesu Kristo ninalifuta. Oh, haleluya!
Unajua watu waliokoka wengi wamefungwa kwa sababu
hali wakijua
maisha yao ni vita, hawataki kufanya vita.
Hali wakijua wanapookoka
wametangaza vita na shetani, wanasema wanaishi kwa neema, wanaitegemea akili yao, wanategemea elimu yao, wanategemea ndugu zao, wanategemea wajomba zao. Hawawezi kuomba, hawawezi kulisoma neno la Mungu.
Wakati kuzimu inaomba, sikiliza, kama unafunga kuzimu wanafunga. Kama ulikuwa haujui, kama unasoma Biblia, shetani anasoma Biblia. Kama ulikuwa haujui, hawalali usiku na mchana katika madhabahu zao, kila wakati wanafukiza uvumba, kila wakati wanapeleka sadaka. Oh, madhabahu ni mahala pa machinjio. Inawezekana umekwisha chinjwa, oh, uko hai, unaonekana katika macho ya kwamba una uhai, lakini maisha yako katika ulimwengu wa roho yamekwisha ondolewa, umekwisha chinjwa, hauna nguvu, hauna unachoweza kukifanya, umelazwa mahala ambapo hata watu wakifanya mipango juu ya maisha yako hautaweza kuitekeleza. Hata ungepewa milioni 5 leo, hata ungepewa 10, hata ungepewa 100, baada ya mwezi mmoja hazitakuwepo tena, kwa sababu roho yako, nafsi yako iko chini ya bahari. Huwezi kufanya kazi ukiwa chini ya bahari, huwezi kufanya kazi ukiwa chini ya ardhi, huwezi kufanya kazi ukiwa kwenye makaburi yao. Zitapotea, zitapotea. Hata kama ungepata mtu ambaye anasema anafanya biashara na wewe, atakuonyesha njia na kwambia mtagombana naye, kwa sababu iko madhabahu inayonena juu yako. Biblia inasema katika Walawi 7 ukisonga mbele pale mstari wa 11 ya kwamba uhai wa mwanadamu uko katika hiyo damu, na ndio maana katika madhabahu, kila madhabahu hujengwa kwa damu.
Na wakati damu inamwagika kwenye madhabahu hii inaitwa roho yako. Wakati sadaka inatolewa inaitwa roho yako, inaitwa roho ya Joseph, inaitwa roho ya Neema, inaitwa nafsi yako, inawekwa kwenye ile madhabahu. Madhabahu inasikia, madhabahu inaongea.
Na wale ambao wametengeneza madhabahu wanaita roho za mashetani, wanaita roho za kuzimu. Na Biblia inasema katika Yobu 28:10 ya kwamba uharibifu na mauti husikia kile kinachonenwa. Wakati majini yanakunywa dawa, wakati wachawi wanakula nyama, ndipo kinatengenezwa, kinatamkwa ya kwamba tazama watoto au hawatasoma, ya kwamba atakuwa tajiri, lakini watoto wake hawatamwelewa, hawatakaa kwake, hawatakuwa faida kwake, ya kwamba ataweza kusoma lakini kazi hatapata, na akipata atafukuzwa, akipata kazi yeye ndiye atakayekuwa mtu wa mwisho. Ndivyo ambavyo madhabahu zilizojengwa chini ya bahari zinavyonena. Usishangae ya kwamba unafunga, ya kwamba unaomba, lakini hakuna kinachobadilika. Leo ninasema na wewe upate kuvunja hizo madhabahu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Haleluya!
Gideoni akaambiwa, baba yako ndiye alijenga madhabahu ya mateso. Najua ni baba yako, najua ni babu yako, najua ni yule shehe, najua ni yule kadira, najua ni yule padri, najua ni mababu zako ndio waliojenga madhabahu ya mateso yako, wakachinja ng'ombe, wakachinja ng'ombe, haijalishi walimuua mtu, wakainenea maneno katika ile madhabahu. Bwana akamwambia Gideoni, ng'ombe wa baba yako, ng'ombe wa baba yako wa miaka 7 kamuchukue, alichinja juu ya madhabahu hii. Utakapoibomoa ng'ombe yake uichinje juu ya madhabahu utakayoijenga. Aliweka maashera. Ashera ni mti,
mti ambao ukipandwa, anayopanda anasema mti huu jina lake ni Kalumanzira, ambaye ni wewe. Anaunenea huyu Kalumanzira afya yake, miezi 3 uvimbe, wiki 2 maumivu, akipona uvimbe apate kansa, akipata kansa
Uti wa mgongo. Kwa kadri ule mti utakavyokuwa, ndivyo hilo tatizo litaendelea. Utapona ugonjwa mmoja, unaingia mwingine. Unakuja kuombea tatizo moja linatoka, ule mti unaisha, linakuja tatizo jingine, kwa sababu madhabahu inatamka.
Oh, Bwana akamwambia Gideoni, lile Ashera utakalolikata ndilo ambalo utakuja uchome katika madhabahu, ile nyama, yule ng'ombe ateketezwe kwa lile Ashera, kwa lile tatizo ambalo wana wangu, wana wa Israeli walinenewa, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme namoa, sema namoa maashera, namoa mti uliopandwa, mti unaoleta magonjwa yangu, mti unaosema umaskini wangu, mti unaonena kushindwa kwangu, mti unaoleta roho ya kukataliwa. Sema ng'oka, sema ng'oka kwa jina la Yesu. Oh, haleluya.
Ndio maana kuna ukombozi, ndio maana kuna deliverance. Wapo watu wanaosema hakuna deliverance. Indeed there is deliverance. Upo ukombozi. Lazima roho yako iokolewe, nafsi yako ikombolewe, na mwili wako ukombolewe, maisha yako yakombolewe. Sikiliza nikwambie, oh, shetani ni mungu wa dunia hii. Shetani ndio anamiliki ardhi, shetani ndio anamiliki falme, shetani ndio anamiliki anga. Sikiliza nikwambie, Yesu hakumwambia shetani ya kwamba ni mimi niliyeumba dunia. Wakati alipompandisha akamwambia nitakupa miliki ya mambo yote haya. Yesu hakumjibu, Yesu hakukataa.
Maana mwanadamu baada ya kupewa
kumiliki alinyang'anywa na shetani, akakaa kwenye madhabahu ya shetani. Sikiliza nikwambie, hautamiliki hata kutawala mpaka ufanye vita.
Mbinguni unaweza kwenda. Mtu mmoja akatuma posti moja kwenye WhatsApp akasema, lakini tutafika mbinguni tumechoka. Ninakataa, hautafika mbinguni umechoka, kwa sababu ninalinena neno la Bwana siku hii ya leo ya kwamba utamiliki, utatawala. Pokea kumiliki kwa jina la Yesu, pokea kutawala kwa jina la Yesu. Ile roho iliyofungwa chini ya bahari njoo inarudi kwa jina la Yesu. Ule mtaji uliofungwa chini ya ardhi wanaachilia kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Ile roho ya magonjwa inapigwa kwenye madhabahu zao, kwenye makaburi yao inang'olewa kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Ile roho iliyokuteka imeteka huduma yako, nayo ninaiteka kwa jina la Yesu. Lile pepo lililotumwa, lile jini lililotumwa, limeiba karama, limeiba huduma, kwa damu ya mwana kondoo ninakwenda kwenye ile madhabahu iliyoituma kwa damu ya mwana kondoo, ninawapiga waziri, ninawapiga wasoma nyota kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu za magonjwa ninaamuru zikuachilie kwa damu ya mwana kondoo. Madhabahu za maskini achilia na ukataliwa, achilia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Unajua, unaweza ukasikia watu wengi wanakusema vibaya, kumbe sababu tu sio matendo yako. Iko madhabahu, iko madhabahu ambayo inasema yeye avikwe vazi, vazi lililochanika, vazi la magunia, vazi chafu.
Sikiliza nikwambie, acha waseme, acha wakung'onge, acha watamuke yote, utaweza kushinda, utaweza kushinda. Huwezi kujipigania mwenyewe, huwezi kujitetea mwenyewe. Leo hii nenda kwa Bwana, mwambie nipeleke kwenye ile madhabahu inayowatuma wasimame kinyume na maisha yangu, wasimame kinyume na ndoa yangu, wasimame kinyume na biashara yangu, wasimame kinyume na kazi yangu. Ninakuja kwako Yesu, mkononi mwangu ninayo damu ya mwana kondoo na ule upanga wa Roho Mtakatifu, maana imeandikwa, watashindana, watapigana nami, lakini hawatanishinda. Waambie Bwana ya kwamba unasimama kwenda kubomoa zile madhabahu.
Na madhabahu inaweza ikawa mahali popote, inaweza ikawa kwenye ofisi yako. Mtu anayekuchukia ameiweka madhabahu, amewahi asubuhi kabla hujafika akaweka madhabahu pale kwenye frame yako, ndio iko madhabahu ya mateso yako. Kwenye duka lako ndio iko madhabahu ya kwamba huyu hatafanikiwa, hela yake ni hela ya kuzimu. Inawezekana madhabahu iko kwenye shamba unalolima, Iko kwenye zizi la mifugo yako, na ile madhabahu inaua mifugo, haitazaa vile inavyopaswa kuzaa, wala mazao hautayaona kwenye mashamba jinsi inavyotakiwa ukavune, wala kwenye ofisi yako hutapata kibali kwa wakuu wako.
Kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru kila kibali kilichochukuliwa, kibali cha biashara, kibali cha kazi, kibali cha huduma kirejeshwe sasa. Pokea kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yeye anayetumia nyota yako, anayetumia kibali chako, anayetumia karama yako kwa damu ya mwana-kondoo ninamnyang'anya. Hebu sema leta, sema leta kwa jina la Yesu. Sema narudisha, sema narudisha. Narudisha afya yangu, narudisha elimu yangu, narudisha kazi yangu, narudisha fedha zangu, narudisha umiliki wangu, narudisha mume, mke, watoto, huduma, furaha, amani, narudisha. Shetani rudisha, shetani rudisha. Ninakuamuru kwa jina la Yesu, maana imeandikwa, watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa katika mashimo, wala hapana kuwa wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Roho yako inarudi kutoka kwenye ile chupa, kutoka kwenye vyombo, kutoka kwenye madhabahu zao kwa jina la Yesu. Akamwambia Yeremia, nimeweka ndani ya moyo wako neno, neno ni hili ya kwamba utang'oa, ya kwamba utabomoa, ya kwamba utaharibu, ya kwamba utateketeza kwa jina la Yesu.
Haleluya. Unajua kung'oa, unapong'oa maana yake umehakikisha hakuna kilichobaki. Huo mti haukatwi, huo mti unang'olewa. Hiyo madhabahu haivunjwi tu, hiyo madhabahu inafanyaje? Inang'olewa, haitakuwepo tena.
Na juu ya madhabahu ya mateso yako ninaweka furaha, juu ya madhabahu ya magonjwa yako ninaweka afya kwa jina la Yesu Kristo. Juu ya madhabahu ya umaskini wako ninaweka utajiri kwa jina la Yesu. Juu ya madhabahu ya kudharauliwa kwako ninaweka heshima kwa damu ya mwana kondoo.
Oh, haleluya!
Maana imeandikwa,
baada ya kung'oa, baada ya kubomoa, baada ya kuharibu, baada ya kuangamiza, kisha ninapanda. Hebu sema ninapanda. Shika mbegu, sema ninapanda. Ninapanda.
Sema ninapanda. Ninapanda afya, ninapanda elimu, ninapanda kufanikiwa, ninapanda huduma, ninapanda fedha, ninapanda nyumba, ninapanda kiwanja kwa jina la Yesu. Oh, haleluya.
Biblia inasema katika Isaya 48:7, ni yeye Mungu anayetupa akili za kupata, kumiliki na utawala, fedha na dhahabu. Inasema katika Torati 8:18, ni yeye Yehova atupaye nguvu za kupata utajiri.
Kila nguvu yako ambayo Bwana aliweka katika maisha yako iliyoibiwa na wachawi inarejeshwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila hekima, kila maarifa uliyozaliwa nayo ambayo ingeleta neema katika maisha yako imefungwa katika madhabahu zao, njoo kwa jina la Yesu. Oh, haleluya, haleluya. Maana
mtu mmoja amepewa tumbo lake kuwa baraka yake, mtu mwingine amepewa kinywa, akiongea tu anakubalika. Mtu mwingine amepewa sura, akifika mbele za watu akisema anaomba kazi, hata kama ana elimu, watu wanasema mpe tu, mpe tu.
Wameiba sura yako, hiyo ulionayo sio. Sema napiga mbizi, Ziwa Tanganyika napiga mbizi. Sema ninaifuata, sema ninaifuata, sema ninaifuata Ziwa Victoria kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh haleluya, oh haleluya. Na mimi nakuvika sura, ni sura ya heshima, ni sura ya heshima. Nami nakuvika kwa damu ya mwana-kondoo, sura upate kibali kwa jina la Yesu.
Oh haleluya. Mgeukie jirani yako, mwangalie vizuri, mwangalie, hivi ni wewe kweli? Rudia tena, ni wewe.
Unajua wakati fulani
unaweza unakutana na mtu unaona ni sura yake alivyo, eleweki eleweki. Iko chini ya Ziwa Victoria. Hiyo ni bandia unayoiona yenyewe iko inafanya kazi, watu wananeemeka.
Yupo mtu ambaye kipaji chake ni sauti, sauti tu, sauti tu. Anaanza, anakompose nyimbo ya kwanza, anasema single. Akishafanya hiyo single, baadaye anasikia kwani wewe ni wa kwanza? Wapo wengi walifanya hivi wakashindwa, wakashindwa. Anatunga tena ya pili, alafu anaona akiimba hata watu hawashangilii, sauti namwambia acha, acha. Hey,
Kumbe sauti yako
inatumika mahala pengine.
Sauti yako imeibiwa, umefungwa usiendelee, umefungwa usinyanyuke. Leo unanyanyuka kama vile samaki yule anayetoka chini ya bahari. Sema nachomoza, sema nachomoza, sema nachomoza kwa jina la Yesu.
Oh, haleluya. Amina. Sema niko natunga nyimbo hapa. Wapige, wapige, waangushe, wabomolewe, wapigwe, waangushe, wabomolewe,
wapigwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Oh, haleluya. Ngoja nikwambie, inawezekana hata ni mtu ambaye Biblia inasema Gideon ilikuwa ni baba yake, mtu unayekaa naye, jirani yako, rafiki yako,
maana yeye ndiye anayejua.
Anaenda kuambia, hey, kale kadada kana akili darasani, acha kabisa. Yule mkaka anaimba, wacha kabisa. Yule dada akisimama tu ni hivi, sema okay.
Mtu mwingine ambaye hakupewa neema hiyo
anaenda kuacha, anasema sasa nipate kile alichonacho yule. Okay, basi unataka nini? Upate kile, basi nenda tukalete udongo. Akitembea chukua nyayo, ama akianika nguo, we ilete hiyo nguo, ama kata ka kipande tu. Ndio. Unajua nguo unayoivaa ni wewe. Najua nguo yangu hapa ina harufu ya mimi, si ndio? Oh, haleluya. Ina harufu ya ndio maana wanawake huwa wanatumia perfume nini? Perfume sio dhambi, huwa unapiga piga sawa. Sio dhambi. Ila usitumie zile za majini. Zipo za majini pia. Ila mimi perfume yangu ni neno la Mungu. Mama mchungaji huwa akinipuliza anafanya nyachie. Najitoa.
Oh, haleluya.
Oh, haleluya. Inapelekwa hiyo nguo, inafungwa, inaenda kuwekwa kwenye ile madhabahu. Haleluya. Na inanenewa. Ikishanenewa basi roho zinakuja zinachukua hicho. Mtu mmoja na anaabudu hapa, ila leo hayuko kwenye ibada hapa. Haleluya. Sio rahisi kumjua. Amina. Ila leo hayuko kwenye ibada hapa. Imemtokea hiyo. Imemtokea hiyo. Na mimi nimeithibitisha. Ndio maana kazi yangu nitafundisha kidogo.
Lakini yeye amenituma. Wanaoteseka wasiteseke tena, wanaolia wasilie tena, wanaona huzuni hiyo huzuni iondoke kwa jina la Yesu.
Oh, haleluya. Alikuwa anaendelea vizuri, na sasa yale alikuwa anayafanya hayafanyiki tena, na hilo limeanza kwake na limeenda tena kwa mtoto wake. Lakini kwa sababu kilipelekwa kitu kuzimu, kikanenewa jambo, na Bwana anang'oa na Bwana anarejesha. Inawezekana kwako ni vile vile. Mungu akuwezeshe, Mungu akusaidie. Biblia inasema madhabahu zinasikia. Hebu soma Wafalme wa Kwanza 13 Mstari wa kwanza, zikinenewa neno zinasikia. Yote yaliyonena kwa ajili yako yanaondolewa kwa damu ya mwana kondoo. 13 Biblia inasema,
Wafalme wa Kwanza 13, Biblia inasema, na tazama akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli, naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu akifukiza uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi.
hebu sema, madhabahu, madhabahu ya magonjwa, madhabahu, madhabahu ya umaskini, madhabahu, madhabahu ya kushindwa.
E madhabahu, madhabahu, e madhabahu ya e madhabahu ya Yesu
Yesu asema hivi, asema hivi, achilia maisha yangu, maisha yangu.
asema achilia maisha
Umejengwa na baba, umejengwa na baba, umejengwa na wazazi, umejengwa na watu wanaochukia. Achilia kwa jina la Yesu. Bado hujatamka vizuri. Hebu tamka, madhabahu, madhabahu, madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya kukataliwa, madhabahu ya kushindwa, madhabahu ya umaskini.
e madhabahu, e madhabahu,
Wewe uliyejengwa, umejengwa na baba, umejengwa na mababu, umejengwa na ndugu, umejengwa na marafiki, umejengwa na wafanyakazi wenzangu. Ninakwambia kwa jina la Yesu, achilia maisha yangu, achilia maisha yangu. Haleluya! Inatosha. Madhabahu inasikia na inasikia kwa sababu ya damu. Maana Mungu alimwambia Kaini, sauti ya damu ya ndugu yako inanilia kutoka ardhini. Ile damu iliyomwagwa ndiyo inayonena, ndiyo inayosikia, ndiyo inayokwenda kwa miungu. Fanyeni hivi, halijatimia. Siku hii ya leo Bwana anasema wanakwenda kuachiwa kwa damu ya mwanakondoo. Ninaomba tusome Ufunuo sura ya 8 na mstari ule wa 5. Wakati ninakwenda kumaliza, ninanena na wewe kwa ajili ya madhabahu, ili Bwana afanye vita pamoja na wewe. Ninawaona malaika wale wa vita, oh, mkononi mwa Mungu nimeshika upanga, mikononi mwao wanao moto wa damu ya mwana-kondoo, wanakwenda kunyunyiza juu ya madhabahu zao, juu ya kile chetezo. Bwana anafanya kitu kwa damu ya mwana-kondoo, iwe ni Mbeya kule Mwanjelwa, iwe ni Unguja kule Zanzibar, iwe ni Songea Peramiho, tunakwenda kwenye hizo madhabahu. Oh, kama wameiweka kwenye mlima Kitonga, tunashuka na mlima, yale mawe hatutayaona. Kama walipanda juu ya mlima Kilimanjaro, na sisi tunapanda huko, moto utawaka. Kama wako mbingu, mbingu ya kwanza na mbingu ya pili, hapo ndipo watakapoumia, maana wataanguka kwa jina la Yesu Kristo. Ufunuo 8 sura ya 8 mstari ule wa 5.
Na huyo malaika akakitoa kile chetezo,
Tunakwenda na malaika mwenye chetezo,
akakijaza moto wa madhabahu,
akakijaza moto wa madhabahu,
akautupa juu ya nchi,
akautupa juu ya madhabahu, juu ya ardhi, juu ya bahari, juu ya mashamba yao, juu ya makaburi yao.
Kukawa radi na sauti,
Radi yenye sauti ikasikika,
na umeme na tetemeko la nchi.
na umeme na tetemeko, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo ninakwenda na wewe chini ya bahari, juu ya ardhi, anga ya kwanza na ya pili walikoweka madhabahu, na mimi ninamtuma malaika amiri wa majeshi ya Bwana mwenye chetezo, mwenye chetezo, mwenye chetezo, ndani yake moto, ndani yake moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa damu ya mwana kondoo. Biblia inasema akiona damu anaua, anaangamiza. Oh, radi na sauti, radi na sauti, radi na sauti zinasikika kuzimu. Kwa jina la Yesu ninakwenda tena, inasema umeme tena, inasema umeme, ninaupeleka umeme, sio umeme wa TANESCO, sio umeme wa jua, sio umeme wa dunia hii, ni umeme wa Roho Mtakatifu na lile tetemeko kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, malaika wa Bwana aliposhuka Shuka kulivingirisha lile jiwe, kulikuwa tetemeko, tetemeko linakwenda kwa jina la Yesu.
Oh, haleluya. Nani anajua radi? Unajua radi? Umewahi kuiona radi na kuisikia sauti yake? Radi ziko wapi? Radi nyingi ziko mkoa gani? Radi Kigoma.
Inapiga radi. Walikupiga radi ukiwa kwenye shamba, ukiwa shuleni, ndiyo madhabahu inatumwa radi ya mwanakondoo, inatumwa radi ya Roho Mtakatifu, inatumwa radi kutoka madhabahu ya Mungu aliye hai. Ule mwanga wa radi watauona chini ya bahari, na ile sauti inayosema mwachilie Debora, mwachilie Tibore, mwachilie Jone, mwachilie Martha, watao na mwanakondoo. Sauti inasikika
Sasa na umeme. Sema wanapigwa shoti, wanapigwa shoti, mikononi shoti, kwenye miguu shoti. Sema wanapigwa shoti, macho yao shoti.
Sema hawaoni tena, hawaoni tena, wamechanga. Sema rudisha, rudisha, rudisha kila ulichoiba. Hizo madhabahu zinavunjwa, hizo madhabahu za mateso zinavunjwa, za kukataliwa zinavunjwa. Ninalituma tetemeko, ni tetemeko la ardhi, ile miamba iliyojenga madhabahu inapasuka, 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 yale mawe yanaporomoka, yanaanguka. Aliyetuma kukuteka, anayekulinda kwenye madhabahu, oh, anashangaa madhabahu, milango yake inafunguka, mlango wa kwanza, mlango wa pili, mlango wa tatu unafunguka, hiyo madhabahu inafunguka. Biblia inasema waliolinda ile gereza, aliokoa Paulo na Sila, walishangaa milango iko wazi, wakataka kujua umeme, watatamani wajue ilo tetemeko, watatamani wajue jina la Yesu aliposhuka kulivingirisha jiwe. Neno la Bwana linasema wale walinzi wakawa kama wafu,
wanakuwa kama wafu, wanapigwa na kuwa kama wafu. Leo kwa damu ya mwana-kondoo, zile nguvu zao, zile nguvu zao zinapigwa, zinaangushwa, zinayeyushwa
kwa damu ya mwana-kondoo. Hebu sema, ninamwona
shetani ameanguka kutoka mbinguni kama umeme. Sema wachawi wamechoka, waganga wamechoka, wasihiri wamechoka,
uchawi wao, tongore zao, herezi zao, mbwa wao, nyoka wao, ndege wao, kwa moto, kwa umeme, kwa baragumu
wanaangamia. Simama pale ulipo, jina la Yesu. Haleluya! Yeye aliyekuiba, yeye aliyechukua karama yako anarejesha. Ninampiga kwa panga, ninampiga kwa umeme, shoti ya umeme ya damu ya mwana-kondoo inaingia, inapenya. Ule mwanga wa radi hauzuiliwi na bahari, hauzuiliwi na ardhi, hauzuiliwi na kitu chochote. Mahali walipoweka chupa, wameweka kwenye dari zao, umeme utateketeza madhabahu zao kwa damu ya mwana-kondoo. Ninakwenda kwenye dari zao kwa jina la Yesu Kristo. Wamekuweka chini ya mto, kwa damu ya mwana-kondoo unachomoza, kwa damu ya mwana-kondoo. Amini, ndivyo ilivyo, ndio maana maisha yako yako hivyo. Haleluya! Ukiwa umesimama hivyo, unafikiri ni kwa nini shetani anatumia watu wenye vipawa, watu ambao wana karama? Amewaiba waimbaji, wako kwake, wako kwake. Anataka dunia imfuate nayo iende kuzimu. Mtu mmoja akaposti video inasema kuna mwanamuziki wa nyimbo za Injili, na mimi siwezi kusema ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili, maana kuna mwanamuziki wa nyimbo za Injili, nyimbo za dunia. Huyu ni mtumishi wa Mungu, eti anaimba nyimbo moja pamoja na Harmonize ambaye yeye kwake ni kuzimu na madhabahu kuzimu. Sikia, watu wote ambao unaona ni mashuhuri wako kuzimu na wanaitumikia kuzimu. Watu wote ambao unaona pengine wameendelea sana ni hivyo, na ushuhuda upo. Hata jana nilipokuwa Dodoma wakati tunaanza maombi, in fact juzi, yupo mtu mmoja ambaye nimemwona miaka 10 iliyopita akaniambia, ninashukuru kusikia kwamba wewe ni askofu, ninashukuru kupata kazi yako, kupata kujua ya kwamba unavunja madhabahu za kuzimu. Kijana huyu alikuwa na akili sana, ni mtu wa ICT. Akaniambia nimepata kazi kwenye shirika moja la Umoja wa Mataifa, ni kazi ya IT, lakini baada ya kufanya interview wakaja kunipeleleza ya kwamba
Mimi ninamtumikia nani? Waliniuliza hata kwenye interview, wewe uko upande gani? Wewe unamtumikia nani? Unamtumikia Yesu aliye hai ama nani? Hakuweza kujua hilo swali, lakini siku moja alifuatiliwa kabla hajapewa hiyo kazi, akakutwa anaingia kwenye kanisa, na uzuri ni kanisa tu, nikashangaa ya kwamba liko Ununio hapa chini, linaitwa nadhani the Cornerstone hapa chini. Wakasema hatutaweza kukupa kazi, wewe unaingia kwenye madhabahu ambayo sisi hatuko. Mifumo ya dunia inatawala nyingi zinamilikiwa na Freemasonic na Illuminati ambao wamejenga madhabahu za kuzimu. Sikiliza nikwambie, hautaendelea, hautasimama ikiwa hautakuwa imara katika neno na katika maombi na katika kuvunja kazi za Ibilisi. Usikubali tu kuishi hivi hivi, mambo hayatokei hivi hivi, mambo hayatokei hivi hivi. Hakuna kitu kinachotokea duniani kisipokuwa na nguvu nyuma yake. Ipo madhabahu inayoleta shida katika maisha yako, lakini ipo madhabahu ya mwana kondoo inaweza kuiondoa hiyo shida. Iko madhabahu ya kuzimu ambao watu wengine wanakwenda kupata kibali wawe mastaa, lakini iko madhabahu ya Mungu aliye hai, akikupa kibali hakuna anayeweza kukunyang'anya. Ni wakati wa sisi kumiliki na kutawala, sio wakati wa kanisa kufedheheka, sio wakati wa sisi tuliokoka kuonekana si kitu. Wakati Mungu wetu ni mfalme wa falme. Oh, kila falme ni falme za mwana kondoo, na ni yeye atakaye tamalaki milele. Kwa hivyo usichoke, kila siku fanya vita, kila siku fanya vita. Haleluya.
Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, haufananishwi na kitu chochote, haufananishwi na kitu chochote. Wewe ni Mungu, Mungu mtuliza, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi. Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe Mungu haufananishwi
Hautaweza kutawala, hautaweza kumiliki, lazima uvunje madhabahu.
mwanadamu hawezi kufanya, natoa ushindi ambao mwanadamu hawezi kutoa.
Mungu akamwambia Musa, waambie watu wangu watakapoingia Kanaani wavunje madhabahu za Waamori, wavunje madhabahu za Wahiti, wavunje maashera yao.
Haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi
Maana Mungu hawezi kujenga madhabahu juu ya madhabahu ya giza, lazima zivunjwe kwanza.
na kitu. Unafanya mambo
Wanadamu hawezi,
unatoa faraja,
unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi.
unafanya mambo,
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
unatoa faraja,
Unatoa
Achilia kiti chako, rudisha nyuma, achilia kiti chako na uje mahali hapa. Utatembea, utazunguka, tutafanya maombi, maombi ya kuvunja madhabahu. Mungu akamwambia Musa, nimewapa nchi iliyojaa maziwa na asali, nimewapa Kanani, lakini mtakapofika mtaweza kumiliki wala kutawala. Lazima mvunje zile madhabahu za Waamori, za Wagirgashi, za Wahiti. Bwana ndivyo anena, ili nivunje madhabahu pamoja na wewe. Nenda mbele za Bwana, sogea mahali hapa, shuka wana sifa. Ni wakati wa kuvunja, ni wakati wa kubomoa, ni wakati wa kuharibu, ni wakati wa kuangamiza madhabahu zilizojengwa katika maisha yako, zinazozuia huduma yako, zinazozuia maisha yako. Bwana wa mabwana anataka kuona kama ilivyokuwa kwa Gideoni, unashuka unakwenda kwa madhabahu, unajua ulikozaliwa, unajua unakofanyia kazi, unajua unakoishi. Mwambie Bwana, kila madhabahu iliyojengwa mahala nilipozaliwa, mtaa ule, mahala pale, mkoa ule, madhabahu iliyowekwa kazini kwangu, ofisi ile, shule ile, madhabahu iliyojengwa katika soko lile nilofanya biashara, imejengwa madhabahu mahala unapolima, katika shamba, katika lile zizi la wanyama wako. Mwambie Bwana, unakwenda kuvunja, unakwenda kuharibu kama ulivyomtuma Gideoni, ili neema iwe juu yako. Waachilia kipawa, waachilia huduma kwa damu ya mwana-kondoo. Mungu wa miungu ndivyo anavyonena leo. Mwambie Bwana, ile madhabahu ya magonjwa yaliyo maisha yangu, ninakwenda pamoja na makerubi kuivunja madhabahu, madhabahu ya huzuni, madhabahu ya moto katika ndoa ninaivunja, madhabahu iliyojengwa katika ukoo, katika ukoo, katika familia ya umasikini ninaivunja, ya kukataliwa ninaivunja, ya kufanya kila kitu kinaharibika, hiyo madhabahu ninaivunja. Mwambie Bwana ya kwamba kama ulivyonena katika Ufunuo 8:5, tuma umeme, radi yenye sauti na tetemeko. Mwambie Bwana, ninaomba malaika wako waniongoze, ninawatuma malaika katika njia ile, njia waliopita na wewe unapita, njia waliopita na wewe unapita, bahari walioshuka na wewe unashuka, kwa jina la Yesu. Mto waliokwenda na wewe unakwenda, kwa jina la Yesu Kristo. Bonde walilochimba ile kaburi na wewe unakwenda. Yeye anajua njia, yeye anajua njia. Malaika wa Bwana anakushika mkono, anakushika mkono. Inatosha namna unavyoishi, shida unazopitia, nami ninapiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yeye aliyejenga madhabahu ya mateso, madhabahu ya mateso. Biblia inasema watu wakamwambia mfalme, Gideoni amevunja madhabahu, Gideoni auawe, Gideoni apigwe, Gideoni apigwe. Baba yake na Gideoni akasema, mimi ndiye niliyejenga madhabahu, kwa nini Gideoni apigwe? Kama Mungu, kama Baali ameshindwa kuzuia madhabahu, madhabahu isipigwe, isibomolewe, kamuulizeni Baali. Mungu ameshindwa kujitetea, Baali ameshindwa kujitetea. Aliona madhabahu ikivunjwa, aliona madhabahu ikibomolewa, na leo Baali hatasimama. Na leo wachawi, watu wabaya wanaokuchukia hawatasimama. Zile roho za uharibifu, roho za uharibifu, roho za mashetani zitashangaa wakati ambapo madhabahu yako, madhabahu ya mateso ikivunjwa, wale watoto wako waliosambaa hawaeleweki wanarejeshwa. Ile elimu wanayoikataa wataipokea kwa jina la Yesu. Ile fedha ambayo inapotea kila wakati haitapotea tena kwa jina la Yesu. Yale magonjwa ambayo haponi hautayaona tena. Ile huduma ambayo imeibiwa, ile karama, ile nyota inayotumiwa na wengine kupata heshima, kumiliki na utajiri inarejeshwa kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, nahitaji kuona uende mbele za Bwana wakati ninakuja kukugusa kwa mkono wangu. Nenda mbele za Bwana kwa damu ya mwana-kondoo, vunja hizo madhabahu. Sema mimi ni nyundo, sema mimi ni upanga, sema mimi ni rungo, sema ninabomoa, sema ninang'oa, sema
Haribu sema ninaangamiza kwa jina la Yesu. Chini ya bahari wanapigwa wasihiri, kwa damu ya Mwana-Kondoo nawapiga, kwa damu ya Mwana-Kondoo nawapiga, kwa damu ya Mwana-Kondoo nawapiga, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Roho za mauti zilizowekwa kwenye madhabahu yao ninazipiga kwa jina la Yesu. Mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo ninaipiga. Imetumwa kuwa huduma kwa jina la Yesu. Hiyo huduma inarejeshwa. Ile madhabahu iliyojengwa chini ya bahari inang'olewa, inavunjwa. Maana imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zinaweza katika Bwana hata kuangusha ngome. Ngome zianguke, juu zinaanguka, chini zinaanguka, mbingu ya kwanza na mbingu ya pili anguka kwa jina la Yesu. Ninawapiga wasihiri, nawapiga mababu, nawapiga wasoma nyota kwa pango.